Juzi, wiki 2 iliyopita, kijana fulani mmoja kutoka kule Kiambu ametoka amesema kwamba oh, DCI walikuja hapa, akaenda akajipoteza. Jana tukaona court ikisema tunataka kuona DCI wakuje hapa na IG aje hapa atangaze huyo kijana yuko wapi. Wamesukuma, wamesukuma, wamejaribu kusukuma watu waandamane kidogo, wachache wakaandamana, wakaharibu mali ya watu, wakaharibu. Leo hii kijana ametokea, amepiga simu kwa familia, amesema niko sawa, nilikuwa naogopa naenda kushikwa, niko sawa mahali niko. Baada ya hao watu kujua kwamba hiyo emotion wanajaribu kupush is not working. Siku hizi imekuwa uongo sana Kenya hii na wale viongozi wa upinzani. Waliandamana, mliona last week, wakaingia kwenye police station, wakachoma police station, wakabeba bunduki. Bunduki ziko hapa kwa mtaa. Mujichunge, watatumia hizo bunduki kuua watu hapa nje, ndio waseme ni polisi naua wananchi, mwanze kukasirika. Uliona mama mkubwa ameshawahi kuwa waziri wa justice, anaitwa Martha Karua. Jana akisimama kotini akisema watu wamekuwa abducted. Leo hii tunauliza wale viongozi ambao mlikuwa mnaeneza kwamba ule kijana ambaye amepiga simu ya kwamba ako sawa, mtuambie mlikuwa mmemficha wapi? Tunawajua nyinyi, ni wewe Martha Karua na yule mwingine sijui anaitwa Kotikombo, yule jamaa ambaye anachukia kabila zingine, yule ambaye anasema kwamba Taita Taveta watu hawatoshi, anasema Mombasa watu ni wachache, anasema nyinyi hamfai kupewa kitu. Leo tukiwa tumesimama hapa, ukiangalia hapa mbele kuna mawaziri wawili ambao wameketi, wamechaguliwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tuko na Ali Hassan Joho ameketi hapa, tuko na Sam Mvurya ameketi hapa. Hakuna serikali imekumbuka wapwani kuliko serikali hii ambayo tumechagua wakati huu, na wanajaribu kuleta hiyo hasira, na sisi tunawaambia washindwe. Wale wote ambao walichochea ule kijana ambaye wamekuwa wakieneza uongo, tunasema washikwe pia. Wale wanaendelea kuprocess uongo na mabunduki wameficha, tunasema washikwe pia, kwa sababu Kenya ni moja. Sisi tunataka amani. Nyinyi mnataka amani ama vita? Si mnataka amani wa mama? Mnataka amani? Na niwaambie namna hii, Kenya hii sasa hivi hatutaki kabisa siasa ya ukabila. Wanazungusha ukabila kila mahali. Sisi kabila ndogo wanataka tuelekee wapi? Sisi wa Kisii, nyinyi wengine Taita Taveta, wanasema ya kwamba msijali, ni viongozi wengine wamekuja. Wakaribisha na makofi tafadhali. Pesa inaingia. Tunawaambia siasa ya ukabila imeisha wakati huu. Na wakati huu umeona Kenya mzima, Kenya mzima iko hapa. Hata Kimani Ichung'wah yuko hapa. Hata Sabina Chege yuko hapa. Msidanganywe wa kwamba wananchi wa Mlima Kenya ni wabaya. Wanadanganywa na mtu mmoja peke yake ambaye alifutwa kazi, ambaye hapendi Wakenya wengine, lakini Wakenya wengine wote wako sawa. Na ndio tuweze kumaliza siasa ya entitlement na siasa ya ukabila. 2027 turudishe William Ruto tamu yake ya pili, ili in future tupate kiongozi kutoka pwani. Lazima tumalize siasa ya entitlement 2027.